Karibu tena katika Manthari ya Wiki. Tunajadili kuhusiana na suala la uchukuzi wakati wa msimu wa Krismasi ambapo watu wengi wanaelekea nyumbani, lakini tusikie baadhi ya wananchi wa Kenya wanavyosema kuhusu shughuli ya usafiri hususan majira haya.
Ni biashara, watu kukimbilia pesa. Unaona, mtu anafanya kazi tuseme kutoka asubuhi mpaka jioni, badala ya kwenda kulala, driver ingine ashike, driver ni yule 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 anaendesha yule gari. Mtu anapata singizi kwa njiani, na mwingine amelala kukesha, hajalala, anaenda kushika gari asubuhi, anabeba abiria.
Ni carelessness tu ya madriver na as in hizo signs za road signs pia zinachangia. Because dereva anaweza kuwa ako kwa speed na haoni hiyo road sign, so hiyo inaweza kuwa the cause pia.
Rushwa, polisi wanapata hongo, overspeeding na mara mingi magari yakiwa mabovu sana ndio inachangia zaidi kwa ajali zetu.
Naam, Bwana Mbugua, polisi wanapewa rushwa kutoka kwa madereva. Amesikia bwana mmoja akisema hivyo, anadai lakini.
Ya, hiyo ni kitu ambayo hatuwezi tukakataa tukakanusha ati haifanyiki, inafanyika. Na rushwa katika sekta ya uchukuzi hasa barabarani na wale maofisa wa traffic imekuweko kwa muda mrefu, na tumekuwa tukilalamika kwa muda mrefu sana. Maanake wakati huu naona NTSA wanashirikiana na traffic officer kuwanasa madereva na makondakta wale ambao wanakisi wanapeana pesa, the giver, wale wanapeana, lakini hawashiki yule ambaye anapatiwa. Sheria inasema yule mtu ambaye anapeana, the giver and the receiver, ni sharti wote washikwe, kwa sababu wote wamevunja sheria na wana hatia.
Ndio.
Lakini kama utashika tu yule ambaye anapeana, huwezi kupeana kama hakuna mtu ambaye yuko tayari kupokea.
Naam.
Na unapeana kwa sababu you have been intimidated, umeshurutishwa. Ya? Kwa kawaida polisi ndio hii sakata yote, saga yote huanzishwa na polisi. Ya, wakati amezunguka gari yote apati gari service of 100%, hakuna kosa lolote anapata. Polisi unasikia akimwambia dereva, wewe mnafikiri tunakula nini kwa hii barabara? At the end of the day.
Lakini
Yeah?
ndio.
Anaweza tafuta kosa lolote ambalo ni la kuwekelea ambalo wale wakaguzi wa magari tu ndio wanaweza kufanya nini kutatua hilo kosa. Kwa hivyo naye dereva wakati huo, imagine kama ni Friday, dereva anaona kosa ni la kusingiziwa, atapelekwa ndani, atalala juu Friday, Jumamosi, Jumapili, Jumatano yapelekwa kotini.
Lakini huoni kama atafanya hivyo na ni haki, yani aone anatafuta haki, huoni kama ni vizuri kuliko kukubali kutoa hongo alafu hii tabia iendelee? Kwa sababu nyinyi pia natakiwa mfundishe wale madereva wenyu kusimamia haki yao.
Tunawafundisha, lakini kuna wakati mwingine wananasibu ikifika reasoning, yani ile kujimudu kwa issue.
Kufikiria. Naam.
Wewe kama dereva pengine unashtakiwa obstruction, na unajua obstruction ukipelekwa kotini ni 50,000. Sasa wewe lazima ufanye hesabu haraka sana. Hii 1,000 2,000 traffic officer anataka ndio utasaidika, au ni ile ambayo utaangamia na upelekwa Roman Industrial Area siku 14 kwa sababu ya 50,000 ambayo pengine ile bond hutapata.
Ikuokoe.
Na wengine wameajiriwa na wenye magari, wengine watukutu hawajali hali ya madereva au conductor. Anasema mimi nilikupatia gari, mambo ya polisi njiani usort out. Pengine hana pesa za kuweka hiyo bail rufani. Kwa hivyo kuna changamoto sana katika barabara, lakini kitu cha muhimu sana kama tunataka hii ufisaji katika barabara umalizike, ni ile tukuleta instant fine kama vile NTSA ilikuwa imependekeza, na system ya kulipa iwe ni till number ambayo utalipa tu hapo hapo kwa hapo na inaonekana kweli umelipa.
Na kama huna pesa wakati huo, pengine upatiwe 24 hours au 36 hours uende ukalipa katika koti au katika revenue ya serikali, ofisi za KRA, maanake ziko nyingi katika district zote, au kotini.
Yeah.
Hiyo tu ndio itamaliza mambo ya rushwa barabarani.
Ya home. Na nyinyi mnafanyaje kuambia abiria, maanake wanaingia kwenye magari yana mikanda ya usafiri na kadhalika. Sasa wakishikwa wanashikwa tu bwana.
Unajua kuna abiria wengine hata wajui maneno sawa, maneno za barabara. That is why tunajaribu kuwafundisha ili wajue, but hatujafikia kila mtu.
Haya, kabla hajamaliza, tuna mtu amepiga simu, anaitwa Peter Ngugi hapa jijini.
Unaona? Hatujafikia kila mtu. Hii maneno ya barabara hii unasikia hii ya ongo.
Mm.
Nilitumia jambo lingine tukianza ati tunanyanyaswa.
Mm.
Yote hii hasira inarudia nini? Abiria.
Mm.
Unasikia?
Naam.
Hii hasira yote inarudia nini? Abiria. Sasa ile mwenye dereva amesaka andwa pale akatoa 3,000 ama elfu wote.
Mm.
Unajua hiyo pesa lazima mwenye gari anataka irudi.
Ndio. Mm.
Na sio dereva ati atabeba madereva wenzake na makondakta wanalipa. Ni abiria ndio watafanya nini?
Wataumia.
Ama si ati madereva wataenda wakae chini wachange ama makondakta, no. Ni nani? Ni abiria.
Naam.
Si ni kweli?
Na kwa sababu hiyo kuna Peter Ngugi katika simu, nafikiri anataka kuunga mkono. Halo Peter.
Habari yako Rabiso?
Salama kabisa, hali namna gani?
Salama kabisa. Mimi naitwa Peter, niko hapa Nairobi.
Naam.
Nilikuwa nataka kuongea na Mr. Mbugua, niko na swali mbili.
Ndio.
Swali ya kwanza inauliza,
Endelea.
Bwana Mbugua amesema kwa nini kusiwe na, kama ni dereva anaenda masafa marefu, ile gari inakuwa na dereva wawili, mmoja anatoa gari kama ni Mombasa kurudisha Nairobi, lakini hakuna sako inaweka hiyo mikakati, kando na kusema kwa TV driver anachoka akienda na arudi, lakini sako zenyewe hazina ile mikakati.
Mm. Naam. La pili?
Nyingine ya pili ni ile wanasema kama kuna gari zingine kwa sako utaona wameandika if careless driving upige nambari fulani ya simu, lakini utakuja kushangaa ile nambari ya simu kwenye inaenda ni ya mwenye gari.
Ndio. Mm. Mm.
Utakuta labda driver ni kijana wao wa nyumbani. Kwa hivyo hata kama kuna makosa na kuna hatari ya wale watu walikuwa wamebebwa, hakuna hatua itachukuliwa.
Naam.
So unapigia mjomba kuambia driver wa gari yako ako na makosa. So yeye akija kumuuliza na alikuwa amebeba abiria, itakuwa ni kama ni jambo la utani.
Naam. Mm.
Swali ya tatu na ya mwisho ni maneno ya kusema maneno ya sako.
Mm. Naam. Mm.
Wanaweka zile sheria mingi na wanasema mwaka hii watu hawajakufa, mimi kama mwaka uliopita, lakini hakuna pahali kwa sheria inasema lazima watu wakufe kwa ile ajali.
Mm.
Na asante kwa leo,
Karibu sana.
asante.
Bwana Mbugua, maswali yako mawili kwa haraka haraka.
Ningependa kumshukuru kwa kuuliza haya maswali ambayo ni mazuri.
Mm.
Ya kwanza, magari ya masafa marefu ni sharti yawe na madereva wawili kulingana na NTSA Bill 2012.
Mm.
Na hii ni kwa sababu ya uchovu na fatigue ambao inawachukua dereva wakati wanaendesha, anapoteza ile concentration ya barabara.
Mm. Mm.
Ni muhimu kuwe na madereva wawili.
Madereva wawili.
Na kampuni ambazo zina magari ambayo ni ya kwenda masafa marefu, iwe ni shuttle, iwe ni basi kubwa kubwa kama hizi Modern Coast, Coast Bus, Mash and water, lazima hiyo ni sheria.
Naam. Mm.
Na NTSA wakati wanawapatia leseni za road service license, hiyo ndio mambo ambayo wanaangalia kama wanatimiza.
Naam.
Yeah. Jambo lile lingine ni lile namba ambalo zinawekwa kwa magari. Kama unapata gari linahatia, maybe dereva pengine anaongea lugha mbaya, au I mean conductor anaongea lugha mbaya, dereva pengine naye pia ndio ako na timamu, is not, anayumba yumba kwa barabara.
Mm. Mm.
Ya kawaida kama ile namba ambayo imepatiwa pale, upati usaidizi. Kwa hiyo unapaswa kuripoti hii kwa polisi, na kabla kuripoti kwa polisi utake kujua hii sacco base yake iko wapi, ndio uweze kuripoti jambo kama hilo.
Ya audio tutachukua mwisho, sio? Kama kumaliza show tuache nayo, sio? Tuache nayo. Sawa, basi.
Mm.
Kawaida wewe kama ukiwa na matatu na kijana lako ndio umewajiri pale, kwa kawaida wale vijana huwezi kuwaadhibu, maana yake ni wako, kuna ile blood.
Ni wako. Damu yako sio?
Lakini kama Ni SACCO management ina haki ya kuadhibu. Kama ni NTSA ina haki ya kuadhibu SACCO kwa sababu ya kuandika dereva mtukutu au kondakta ambayo haheshimu abiria. Ya mwisho si kufuatilia alikuwa
Nafikiri alikuwa ameuliza hayo tu.
Hiyo umeeleza.
Alikuwa anasema watu wasifariki kwa ajali, kitu kama hicho.
Yeah. Nikiongezea hiyo namba unapiga mwenye gari, maybe unapiga hiyo na hata hakuna mtu anachukua. Tumewahi test hiyo, tumewahi jaribu tukapiga.
Naam.
Nikiwa ndani ya gari mimi mwenyewe.
Alafu kafanya nini? Haikushika, uliripoti ama ikawaje?
Mwishowe niliita tu askari ndio tukasimamisha hiyo, wakatumana haraka, hiyo gari ikasimamishwa kwa barabara, dereva akashikwa na wakanyang'anywa ile leseni ya barabara.
Naam.
Hiyo ilifanyika tu hapo Kangundo Road. Kama hiyo namba tuko na, unajua kama ni abiria ako ndani ya gari, hatuna namba yenye tumeweka pale ndani ya gari yenye inaweza kutufikia, but kama kuna shida kuna namba yenye tunaweza kumpea na apige hiyo namba, ama achukue namba ya hiyo gari
Ndio.
na saa yenye hiyo jambo ilikuwa inatendeka, na ajaribu akuwe na witness kama wawili.
Na Wakenya wanavyoogopa kuwa mashahidi katika kesi za kawaida hata zile za vijijini.
Hiyo ni kweli. Atajaribu tu kama anaweza pata yule mtu anaweza, ili atusaidie, ili akitufikia tuta act very urgent.
Hivyo ni kwa imani tu.
Yeah.
Hiyo ni inafaa kuwa hivyo, manake pengine ile namba wakati mwingi inawekwa pale nyingi ni za SACCO, lakini kuna wachache wale wanaweka namba zao, namba za ambazo hazieleweki, na unakuta mpaka hata madereva na kondakta wanapangusa tu mmoja. Unajua ukiondoa namba moja tu kwa ile series hiyo, hakuna mahali utapiga simu, haitawezi kaenda.
Kwisha. Hiyo imeisha sasa.
Na tunasema hivi, kama huwezi kupata usaidizi kwa ile namba, kuna polisi na kuna NTSA. Manake wakati huu kuna masako na makampuni za matatu, na ndio sababu tuuliza serikali ikubalie masako ya take charge ya operation ya magari, ndio tuweze ku address hii shida zote, changamoto zote, kwa sababu kuna yule mtu ambaye tutamuuliza maswali, tutakapete kwa nini inafanyika hivyo.
Kuna ile swala nyinyi natakuwa mwangalia maslahi ya wasafiri. Wakati mwingine katika haya mabasi wahubiri wanaingia ndani, watu wanakuja kuuza vitu na kadhalika. Wasafiri wana haki wa kuwa kwenye gari, pengine aseme hataki kusikia mahubiri, hataki kusikia kelele, ama miziki inawekwa juu, inakuwaje?
Hiyo ni hatia kwa sababu wanasumbua wasafiri.
Ndio.
Unaweza pata mziki imewekwa kwa gari. Leo wakati nilikuwa naenda kanisa leo asubuhi nilipanda matatu, sikuenda na gari yangu. Niliingia tu kwa matatu nikaenda. Mziki hiko, ukiuliza si upungushe kidogo, anasema we umezeeka, tafuta ile yenu. Unasikia?
Naam.
Na I'm not too old. I'm only 33 years old right now. So hii yenye nimezeeka hii niende.
Lakini
Sasa hii yenye watu wamezeeka unashindwa. Bahati mzuri nilikuwa naenda kanisa but nilikamata huyo makanga.
nafikiri ungemwombea tu ukienda kanisani.
Nilicommunicate na askari. Niliongea na askari tukaongea naye pamoja ili asirudie tena.
Abadilike sio?
Hiyo
Jambo okay.
Maliza.
Jambo kuu sana tena, unajua kuna mengi inafanyika hapo kwa barabara. Kuna wenye wakienda kwa polisi hakuna hatua inachukuliwa. Kama hii sasa kisanga ilifanyika hapa Mombasa Road. Hakuna action yenye imechukuliwa vizuri, hata watu wa NTSA hawajachukua action ile inatakikana. Kwa sababu hiyo gari hata leo nimekutana naye hapo kwa barabara. Yeah, iki hapa. Na mtu alikufa na alisikwa jana. Unaona maneno kama hiyo? The same same driver yule ndiye ako na hiyo gari. The same same yule makanga ndiye ako ndani. Na hawa ndio walifanya hiyo kitendo ili huyu apoteze maisha.
Kitendo.
So sisi tuna wasii maabiria watujulishe kama kuna kitendo yenye inaendelea yenye hatujui.
Naam.
Yeah.
Bwana Mbugua.
Nilikuwa tu nataka kusema mambo ya mahubiri kwa gari na hiyo mambo ya loud music. Kusema kweli, sheria inasema muziki ambao una sauti ambayo imezidi haukubaliwi katika gari ya abiria.
Naam.
Kama utakuweko ni muziki ambao sauti iko chini, Mpaka wakati ule abiria watauliza sauti, mnaweza kuongeza hiyo sauti ndio iongezwe.
Mm.
Ya, ndio sasa abiria wakiuliza iongezwe au ipunguzwe, kuna haki iwe reduced.
Ndio.
Na kama usikizwi, hawapunguzi hiyo sauti, kuna hatua ambayo unaweza kuchukua, kama vile huyo mwenzangu ambaye anasema unachukua hatua, unaripoti kwa nearest police ambao mtapata barabarani, ya, au unachukua registration ya hiyo gari, na NTSA wana hotline, ukiwapigia hawa sometimes wanajua hiyo gari ni ya sacco fulani.
Naam. Ndio. Mm. Mm. Naam.
Kwa hivyo itakuwa sasa wanashughulika na ile sacco.
Mm. Wenyewe watafuatilia. Mm.
Ya. Mambo ya mahubiri kwa gari, hasa magari ya masafa marefu, ni vizuri kuombea safari wakati mnaanza katika ile terminal, kabla gari halijaanza.
Mm. Ndio.
Ya, yale mengine ambayo ni ya ndani, pengine hiyo tunaweza kusema yana utata, kwa sababu wengine wanataka kusafiri wakiwa katika mental stability, yani hawataki kusumbuliwa kiakili na nini, ana mawazo mengi, nataka tu wakati awe tu mpendwa anajiwaza mwenyewe.
Mm. Mm.
Yeah.
Na kuna ile swala kwa mfano pale katika Machakos Country Bus pale kile kituo cha Machakos kunakuwa na mikimbio nyingi sana wakati huu, wakati watu wanaenda nyumbani, pengine mtu anasafiri amefika hapo, labda tu katika kumalizia kwa haraka, mnafanyaje ili watu wasiwe wanapoteza mizigo yao na kadhalika kwa kama sekunde 30?
Hilo jambo limekuwa ni jambo la kushangaza sana, ni jambo ambalo limekuwa limetendeka miaka mingi, miaka nenda miaka rudi, na tumekuwa tukicomplain, maanake pale kama unaweza kufanya utafiti au ile uchunguzi, utakuta yale mabasi ambayo ni ya kwenda masafa marefu pale na pale ni ya watu binafsi, si kampuni ambayo pengine unaweza kusema ina hii ofisi na hiyo ingine zina ofisi, ingine hazina ofisi.
Mm. Mm. Naam. Mm.
Kwa hivyo hiyo tunauliza tu NTSA wakishirikiana na security agencies, askari waweze kutatua jambo hilo, kwa sababu hasa wakati huu unakuta mama ameenda mbali kwa gari nyingine, mzigo unaenda pale mingine, na wale ni wale matauti manamba ndio wengi sana hapo, hata wenye magari hawakutani, hawapatikani hapo.
Naam. Mm. Ambao wako kwa sekunde 30 unasemaje maneno yako ya mwisho?
Kwa hiyo kitendo ya Machakos, nikianza na hiyo,
Mm. Mm. Na pia ndio utamaliza na hiyo kwa sababu muda umekimbia.
okay, ni tunaomba tu hao watu washughulikie abiria kwa njia inayofaa, kwa sababu unapata huyo mama maybe ni mjamzito, maybe ako na watoto, mtoto ameenda huku, bag imeenda wapi, sijui wapi.
Ndio.
So tunaomba tu wa handle hao watu with a lot of care because ni binadamu, hata madereva, hata makanga, unaona, ili sasa hata mtu akienda safari asiende kama ako na roho mbaya, kama amekasirika, aende akiwa na furaha, unaona,
Naam. Naam. Asante sana.
yeah.
Naam.